Chuo cha Mipango ya Maendeleo Vijijini, na tuna wenzetu wa UNDP Tanzania ambao tuko nao hapa, ambao pia kwa kweli wanahitaji kuona kuna mabadiliko. Halmashauri zetu zinaongeza mapato kwa kutumia namna nyingine. Tumefundishwa kuandika miradi, lakini sasa upateje hizo hela? Tengeneza chombo ambacho kitafanya biashara. Zipo mabenki yako Lundo sasa hivi yana pesa ziko tu pale, kwenda kuchukua, you implement the project. Kwa hiyo nisiseme mambo mengi, la nitamkaribisha profesa.
Ili niwashukuru wawezeshaji Dr. Ngasa kutoka UDSM na wenzangu wa Chuo cha Mipango. Wamejitahidi kufanya kazi kubwa sana kuwezesha mafunzo haya. Kwa hiyo niwaombe waendelee na moyo huo, siku nyingine tukiwaita waje watoe mafunzo. Tatu, ni washukuru washiriki kutoka Simiyu, kutoka Kagera, kutoka Mara, jinsi mlivyojitoa, na nina imani kwamba katika siku 10 hizi kuna ambaye atatoka hivi hivi bila kitu. Najua tumepata kitu ambacho itaenda kutusaidia, na tuna imani kwamba tumepanda mbegu, na uzuri tumeanza tangu mwanzo kwenye concept note, jinsi ya kuandika maandiko ya kibiashara. Tumeona SPV zinavyo operate na mpaka tukaenda Maswa kuona kwa vitendo. Kwa hiyo nina imani kwamba tukitoka hapa basi kitu kinaanza na mtu mmoja. Kwa hiyo tukapande mbegu, tuone halmashauri zetu zinabadilika.
Fellow participants wenzetu ambao wamekaa hapa siku 10 toka sehemu mbalimbali Kagera, Simiyu na Mara, tunawashukuru sana kwa uvumilivu, for your patience. Tumemaliza muda mrefu tunafanya kazi na wenzetu wa Chuo cha Mipango. Naomba nikushukuru sana Profesa na timu yako. Sisi kama UNDP we emphasize quite a lot kwamba hizi engagement na collaboration na partnerships na institutions of higher learning, kwa sababu we know those are centers of excellence in terms of knowledge na skills. Kwa hiyo our partnership na wenzetu wa IRDP, we value it, kwamba sisi kwetu ni muhimu sana kama UNDP. So nawashukuru sana. I know that when we give an assignment to IRDP tunakuwa hatuna shaka, hatuna wasiwasi, tunajua hiyo lazima kazi imeshakuwa kufanyiwa vizuri. So this training is coming in at the right time kwetu UNDP. Sababu gani? Tumeanza programu yetu mpya mwaka huu kuanzia mwezi wa Julai. Inaitwa CPD. CPD kwa kirefu ni Country Program Document. Ni kama strategic plan ya sisi ya miaka 5 kwenda mbele. Ndani ya hiyo CPD, one of the central point ni kwamba kuimpart knowledge kwa mambo ya enterprises development. So everything we do kama UNDP tunakuwa tunaangalia wananchi watakuwa na mapato kutoka hizo activities kweli. Kwa hiyo naomba niwasisitize point hii kwamba tumeanza mwendo mpaka miaka 5 tutakuwa tuna focus sana sana kusaidia wananchi kuimplement activities ambao zinaongeza mapato kwa mambo ya kuongeza uchumi wao binafsi, lakini na nchi ya Tanzania. Kanda ya Ziwa huko tulianzia Simiyu 18, tulianza na kutengeneza ambao tunaita Regional Investment Guide. Nadhani mmeshasikia hiyo Regional Investment Guide ilianzia huko Simiyu. Sasa hivi tumesha cover nchi yote ya Tanzania, kila mkoa umetengeneza Regional Investment Guide. Kwa sababu gani? Kwa sababu waliona waiko na potential, halafu wengine hawajui, sekta binafsi hawajui, ma investors hawajui, wakasema UNDP njooni mtusaidie tutengeneze Regional Investment Guide so that we have A framework ya kusaidia kumarket potential zetu ambao tuko nazo. Muhimu sana ni kwamba kuona mnaboresha ambao bankable projects, kwa sababu sio project yoyote itakuwa financed. Natakiwa kuiboresha vizuri. Make a good business plan, make it bankable, make it attractive. Ila tukumbuke ile mambo ya usiache mtu wote nyuma, si ndio? Hiyo leaving no one behind, leave no one behind in your conceptualization. Ndio maana tunakuwa tuna emphasize wakina mama wako wapi, wa vijana wako wapi, wale wako na ulemavu wako wapi, kwa sababu we want it to be a movement for all, kila mtu apate usaidizi wa kuboresha uchumi wao. We really look forward to having these project proposals implemented so that we see that we have caused the transformative change, mabadiliko ya uchumi wenu binafsi na familia. Then mwisho, lazima tunasisitiza sana kwamba tutakuwa na trainings kama hizi, kwa sababu mimi nimeona ni muhimu sana, watu wanajifunza mambo mapya na mimi pia. So nadhani wenzetu wa RDP mtatusaidia ku identify more training opportunities, what else needs to be trained people in. Then mwisho nataka niwaambie kwamba sisi UNDP na wenzetu wa serikali tuna emphasize mambo ya tangible results. Hatutaki kufanya trainings tu. We want to see tangible results ambao zinatokea kwamba tukiwa train leo, baada ya miezi 3, 4, 6, shall we be able to see something on the ground ambao we can touch and feel? So I believe that will happen with the leadership and coordination of RDP, and we look forward very much to that moment when we will come and we see you happy because of the training and other investment we have had.